Leo naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza ametema cheche na amemfungia kujihusisha muziki mwanamuziki ambaye anaitwa Pretty Kind. Mimi sikujua hata kama huyu dada ni mwanamuziki, kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikiona tu amekuwa maarufu kwa kuposti picha akiwa nusu uchi katika mtandao wa Instagram. Lakini nimefuatilia, nimegundua kumbe katoa wimbo unaitwa Dudu Washa, amemshirikisha Gigy Money. So you can imagine wamekutana hawa watu wawili ambao wote wanakuwa na hizo skendo za kukaa nusu uchi mtandaoni. Kumbe ni mwanamuziki, mimi sikuwa najua kabisa yani. Bi Shonza amemfungia huyu Pretty Kind kwa kutofanya muziki kwa muda wa miezi 6. Hatakiwi kufanya shughuli yoyote inahusiana na muziki. Of course yeye huyu dada anasema ni muigizaji na vile vile ni mwimbaji. Muziki nimeona, lakini sijawahi kuona filamu yake, so I think ni muigizaji pia. Kwa hiyo yeye amepewa adhabu hiyo. Lakini miongoni mwa watu ambao wametikiswa ni Gigy Money. Yeye kwa mujibu wa Bi Shonza ni kwamba amemuita kwa muda mrefu aende katika ofisi yake wazungumze, at least kumpa maonyo kwa kile ambacho anakifanya. Uzingatia ngoma yake Papa imekuwa na skendo na za hapa na pale, so hajaenda. Kwa hiyo ametumia siku ya leo pia kumtaka Gigy Money aende katika ofisi yake ili aweze pengine kumuonya. Yeye atapewa onyo bila shaka, na sio yeye peke yake, lakini mwingine ni huyu dada ambaye anaitwa Sanchoka. Kumbe jina lake ni Jane Rimo, sijui. Okay, Sanchoka sasa sijui anafanya sanaa gani. Make Sanchoka ninachofahamu ni kwamba ni kina dada ambao tunawaita socialite, kina dada ambao wanapata umaarufu tu kwa nothing, labda kupiga picha hizo nini. Sanchoka anafahamika kwa kuwa na umbo fulani hivi, kuwa na msambwanda wa kufa mtu. Kwa hiyo na yeye vile vile ametakiwa kufika ofisini kwa Bi Shonza mara moja kutokana na tabia yake ya kuweka picha ambazo kwa kweli hazina maadili. Kuna muda aliweka picha mbaya sana Snapchat akiwa uchi kabisa, na hii ilikuwa mbaya kwa kweli, na zilisambaa sana hizi picha. Kwa hiyo Gigy Money pamoja na Sanchoka wanatakiwa kwenda ofisini kwake mara moja ili kwenda kupewa onyo bila shaka face to face. Lakini huyu Susan Michael ama Pretty Kind, yeye ndio hivyo amefungiwa kujihusisha na sanaa kwa miezi 6 kutokana na kuweka picha za utupu katika mtandao wa kijamii. Kiukweli Pretty Kind alikuwa anaweka picha za hatari. Ndio hivyo, hicho ndicho ambacho kimetokea. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho kimeamuliwa leo? Tupia comment yako na subscribe kama hujafanya hivyo.